Welcome, my name is Mary Wekesa. As President William Ruto is scheduled to address the National Assembly today, he has faced criticism for appointing leaders with questionable integrity to his government. A section of Bungoma Muslim leaders have argued that these appointments are contributing to the ongoing corruption within the administration. Our reporter Alex Wekesa now reports.
President William Ruto has been making various appointments of leaders within his administration. However, these elections are facing scrutiny due to concerns about the integrity of some appointees, with critics arguing that this could exacerbate corruption issues in the government.
Kuna wakati mtu amesimama kura katika kaunti fulani, katika ubunge fulani, useneta, mtu ameanguka kura, au MCA mtu ameanguka kura, tena advisor na advisor rais kwamba achukue mtu ambaye kwamba alianguka kura, na mtu yule wananchi wanamkataa. Sasa baada ya rais kurudisha mtu huyo, ndio tunaona watu kama hiyo ambao watu walikuwa wamekataliwa tena wanarudishwa kwenye uongozi, ndio unaona ufisadi unazidi. Ufisadi unazidi kwa sababu ya wale watu ambao kwamba watu wengi ambao kwamba walikuwa wameanguka kura miaka ambayo mwaka ambao umepita, tumeona kweli watu wengi ambao walikuwa kura tena watu wameangusha chini, wananchi wa area ile na wanajua mtu huyu ni mbaya, wamemwangusha kura. Tena rais anamuita mtu ule akuwe CS, akuwe minister, na watu walimkataa. Tunaona hapo ni kosa kubwa, hapo ndio hilo.
Imam Ambwere has also accused the Kenya Kwanza government of failing to effectively address the issue of abducting and killing innocent Kenyans. He claims that the administration has not taken sufficient action to hold perpetrators accountable, raising concerns about public safety and government response to crime.
Wamekufa kiholela, wamama wamelia mpaka wanalia machozi. Tumesikia sehemu za North Eastern, tumesikia sehemu za mlimani kule, tumesikia hata Eldoret, hata Kakamega. Kenya kaunti zote zimepata machozi. Vijana wadogo ambao kwamba ni wasomi wakubwa ambao kwamba nchi yetu ya Kenya ilikuwa inategemea wameuawa. Na baada ya kuuawa, sisi kama viongozi wa dini ama wa ulimwengu wote, hata mtoto mdogo wa chini hajaona matokeo ya majibu ya kwamba hawa wameshikwa, wamefungwa kwa jela gani, wamehukumiwa hukumu gani, bado hatujapata hayo maneno.
He has also made a call to clergy to remain steadfast and not compromise their values in the face of political pressure. The call emphasizes the importance of maintaining integrity and moral leadership, encouraging religious leaders to resist influence from politicians that could undermine their roles and the trust of their communities.
Kwa hivyo ninashukuru wakati huu ndugu zetu wa Kikristo kwa uamuzi ambao kwamba wameamua kwamba tuseme haki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameandika ndani ya vitabu vyake. Taurat inasema nini?
Reporting for Tandao TV, I'm Alex Wekesa.